Ebana, Met Gala ni tukio kubwa la kiwanamitindo duniani ambalo kila mwaka linafanyika Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei huko New York katika makumbusho ya sanaa ya Metropolitan. Sasa mwaka ambao halijafanyika ni 2020 ambapo kulikuwa kuna COVID, lakini 2021 likaja kufanyika Septemba, lakini most of the time kwa miaka yote huwa linafanyika Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei, ambapo tukio hili linawakutanisha mastaa na watu maarufu duniani wote katika engo zote, lakini ambao kwenye sanaa yao wameweka pia na kipande cha fashion, yaani kwao ustaa au umaarufu wao pia kuna sehemu inatokana na fashion na ni duniani, yani huyo star anajulikana duniani kwa engo ipi, awe ni mwanamichezo, awe ni mwanamuziki, awe ni influencer, lakini ambaye career yake ipo duniani zaidi, kwa sababu ni tukio ambalo linaleta tafsiri kwa dunia nzima, sio tu labda kwa bara la Afrika au Asia na vitu kama hivyo. Sasa kwa mwaka 2026 limefanyika huko huko New York likiwahusisha mastaa kibao kina Rihanna as usual na ASAP na wengineo kibao. Sasa kwa Afrika kwa mwaka huu kwa haraka haraka ambaye ni star maarufu ni TYLA ambaye ndo ameweza kuhudhuria tukio hilo. Mtu anaweza akasema ni kwa nini labda hawajaonekana mastaa wengi. Tunajua kina Wizkid, kina Davido ni maarufu wanajulikana, lakini kama hujui, tukio la Met Gala haliangalii tu mtu fulani ni maarufu, lakini pia linaangalia je, mtu huyo au star huyo anajihusisha na masuala ya kibunifu kwa upande wa fashion. So unaweza ukasema mbona Wizkid labda ni maarufu, lakini vipi amejiweka kwa engo ya fashion? Kuna creativity yote anaifanya anapopresent kazi zake kwa engo ya wanamitindo. Sasa TYLA kwake imekuwa ni rahisi kwa sababu ukijaribu kufuatilia safari ya mziki wa TYLA kwa namna moja au nyingine, amejihusisha pia na engo ya fashion. Ndio maana unaweza ukaona matamasha mengi yanayofanyika fashion, yeye pia anahudhuria. Lakini pia nikukumbushe kuwa Met Gala ni tukio ambalo unaalikwa, yani msanii anaalikwa kutokana na wale ambao wanaandaa tukio hilo, kwa sababu ukiangalia hata ticket ya kupata meza au kuhudhuria tu pale it's almost milioni 100 kwa pesa za Kitanzania, it's almost dola 50,000. So unaweza ukaona hili tukio halihusishi tu star kwamba fulani ni star, hapana, lakini pia linahusisha masuala ya brandi na makampuni makubwa au tunasema brandi kubwa za wanamitindo zenyewe ndo zinaamua nani aende kwenye tukio hilo, kwa sababu ni invitation kwa wanaoalikwa peke yao, kwa sababu linasimamiwa au lina yani mabrandi makubwa kama Gucci, Louis Vuitton, hao ndo wanahusika sana sana kwenye, tunaweza tukasema kwenye uandalizi wa matukio hayo. Sasa kwa mwaka huu kitu ambacho kimevutia wengi zaidi ni kuona ujio au namna ambavyo BEYONCE amehudhuria akiwa na Jay-Z pamoja na mtoto wake Blue Ivy, ambaye kwa miaka 10 imepita tangu ambapo BEYONCE hakuhudhuria jukwaa hilo la Met Gala, lakini kwa mwaka huu pia yeye ni mwandaaji mwenza wa tukio hilo kama ambavyo walikuwa wakifanya kina Kim Kardashian, Rihanna, A$AP Rocky, Pharrell Williams na wengine ambao walikuwa makocha wa event hiyo. Sasa kwa mwaka huu 2026 kwa BEYONCE kwake imekuwa hivyo ambapo amehudhuria na mtoto wake. Sasa wengi wanauliza kwamba how comes mtoto wake ana miaka 14 alafu amehudhuria tukio hilo, wakati sheria ni kwamba watoto hata kama awe ni wa star kiasi gani anatakiwa ahudhurie akiwa na miaka 18. Sasa kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba BEYONCE ni kochea, lakini pia Met Gala kwa waandaji wake kuna power pia inahusika, lakini influence pia ya mtu. Sasa BEYONCE kwa mtoto wake kuhudhuria tukio hilo ni kutokana na kwamba ukiangalia Blue Ivy kwamba ameshashiriki matukio makubwa makubwa ya ki-entertainment industry. Kwa mfano tayari ameshashinda Grammy, lakini pia ameshatumbuiza kwenye majukwaa makubwa akiwa na mama yake. Lakini pia hata ukiangalia Influence ya Jay-Z na BEYONCE kwenye industry, power yao ni kubwa ukilinganisha na miaka mingine ambapo wengi walitamani watoto wao pia wahudhurie, lakini kutokana na miaka watoto wao kuwa midogo wakashindwa kuhudhuria. Sasa Blue Ivy ameweza kuhudhuria kutokana na status yake aliyojiwekea, lakini ni kama vile BEYONCE pia anaonyesha kwamba ni kama vile anamtambulisha kwamba Blue Ivy ni mrithi wa yeye kwenye generation ya entertainment industry, kuanzia kwenye music hadi kwenye uigizaji na issue nzima ya fashion. Sasa in short ndio hivyo, BEYONCE amehudhuria na familia yake, ameacha mjadala mkubwa ambao ukiendelea huko mitandaoni. Kina Cardi B wamehudhuria, Rihanna as usual na ASAP, ambapo always wanateka attention ya watu wengi, hasa sasa kwa mwaka huu kwenye Met Gala hawajateka attention sana, lakini kwenye after party ya Met Gala ndo mjadala umekuwa ni mkubwa zaidi. So kwa ufupi tukio hilo liko hivyo, linahusisha mastaa, lakini pia mtu anaweza akasema mbona Bongo hatuoni sijui kina Abigail Chams ambao tayari wana mwanga fulani kimataifa hawahudhurii, lakini ukweli ni kwamba hilo ni tukio ambalo linawahusisha wanaoalikwa tu, lakini pia ni kutokana hata kama uwe star kiasi gani, je, unajihusisha na masuala ya fashion kiduniani, yani globally unajulikana? Lakini pia na gharama na vitu kama hivyo ndo vinasababisha wasanii wengi wa Afrika lakini pia na wengine kushindwa kuhudhuria tukio hilo na kuonekana kama ni la watu fulani tu hivi kila mwaka wa kwenda kuhudhuria. Una maoni gani kama umefuatilia tukio hili mtandaoni? Una kipi labda cha kuzungumza? Let me know kupitia comments. Mimi naitwa Best Benny, you original. Cheers.